Hichi ndo kipande chetu cha juu ambacho kiko kina princess darts bustier kama ambavyo mko mnakiona hapa, kiko kinaonekana hivi. Kwa hiyo basi tuanze pamoja.
Okay, tutakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona princess darts bustier, ambapo tutaanzia kuchukua vipimo vyetu kuanzia kwenye huu mstari, na bega yetu ni 15, kifua ni 32, tumbo ni 28 na urefu wa kipande chetu cha juu ni 16. Na urefu kutoka begani kuja kwenye chuchu ni 10.5 na kutoka begani kuja chini ya ziwa ni 12. Kwa hiyo hivyo ndio vipimo vyetu ambavyo tunakwenda kuvitumia. Shingo yetu hapa tutaweka shingo yenye upana wa inchi 3. Tutaweka yenye upana wa inchi 3.5 hii sehemu, kisha tutashusha inchi 5 hapa, na hapa tutaweka kwenye 3 alama. Kwa hiyo tutatengeneza, tutanyosha kwanza mstari kwenye 3 hapa namna hii, unaona. Na kutoka kwenye hii 5 tutakuja mpaka hii sehemu hapa, tunatengeneza shingo ya pembe 5, shingo ya pembe 5 namna hii. Baada ya hapo tutapima bega. Bega tumesema ni 15, kwa hiyo ni 7.5, tukiongeza na nusu ya kushonea itakuwa kwenye 8. Kisha tutashusha inchi 1 hapa, tutaunganisha kuja kwenye shingo sehemu hii. Baada ya hapo tutaongeza nusu inchi ya kushonea hapa, na huku pia tutaongeza nusu inchi ya kushonea hapa, tutaunganisha. Tutapima kipimo chetu cha kwapa. Kwapa yetu ni 7, 7 iko hapa, tutaweka alama, alafu tutaipima 8, 8 pia iko hapa, tutaunganisha. Baada ya hapo, dasi yetu kutoka chuchu moja kwenda chuchu nyingine, huo ni umbali ni inchi 7. 7 ukigawa kwa 2 unapata 3.5. Kwa hiyo dasi yetu hapa ni 3.5. Tutaongeza na nusu ya kushonea itakuwa kwenye 4. Kwa hiyo tutapima palipo na 4, palipo na 4, palipo na 4. Lakini pia tutapima urefu wa kipande chetu hiki cha juu ambao ni 16. Tutaongeza na inchi 1 ya kushonea itakuwa kwenye 17 hapa. Kwa hiyo tutanyosha mstari wetu hapa, na hapa tutaonyesha mstari wetu namna hii. Baada ya hapo tutapima kutoka begani juu kuja kwenye 10.5 ambapo ndo kwenye pointi ya ziwa letu hapa, na tutapima kwenye urefu kuja chini ya ziwa. Kuja chini ya ziwa ni kwenye 12 hapa. Kwa hiyo tutanyosha pia hapa mstari, tutanyosha namna hii, na hapa pia tutanyosha namna hii. Baada ya hapa tutaangalia sasa saizi ya hili ziwa ni ngapi. Kifua ni 32, chini ya ziwa ni 28. Huo ni upana. Kwa tutachukua 32, tutatoa 28, tutabakiwa na 4. Hiyo 4 tutagawa kwa 2, tutapata 2. Kwa hiyo saizi ya ukubwa wa nguo hii ni 2, au tuseme saizi ya mtu huyu ni inchi 2. Kwa hiyo hiyo inchi 2 tutaiweka huu upande, na huku tutaweka inchi 1, hiyo ni constant, yaani hiyo haibadiliki. Ziwa lolote lile, liwe kubwa liwe dogo liwe kiasi gani, huku utapunguza inchi 1, lakini huku utapunguza ile ambayo umeipata, kama sisi tumepata inchi 2. Kwa hiyo tutakuja hapa Tutashuka chini ya ziwa kama robo tatu ili kutoa ile point, tusije tukafanya pakachongoka sana sehemu ya ziwa. Kwa tutapunguza kama robo tatu na huku juu tutapunguza robo tatu namna hii. Na baada ya hapo, hapa chini ya ziwa tutapunguza nchi mbili yetu. Nchi mbili yetu iko hapa, naona, na huko tutapunguza nchi moja maeneo haya. Kwa hiyo hii mbili tutaishusha na huku chini. Alafu hapa tutaishusha hii nchi moja mpaka hii sehemu. Tutanyosha mstari kama ifuatavyo. Naona. Baada ya hapo tutachonga sasa usawa wa hili ziwa letu kuja huu mstari. Uhakikishe hautengenezi point, ndio maana uko naona mimi nimeshuka kwa hapa chini. Naona. Lengo langu nisitengeneze point namna hiyo. Na kutoka hapa tena nitakuja kwenye huu mstari. Naona. Huu chini ya ziwa, lakini kwa sababu sitaki kutengeneza point nitashuka namna hii. Naona. Kwa hiyo kwa hapa tutakuwa tumemaliza kimtindo huo. Tutakuja huku juu tutaangalia nusu ya saba ni 3.5. Huyu ni saizi mbili, ni mwembamba sana. Kwa hiyo tutapunguza kama nchi moja. Ikumbukwe kwa mtu mwembamba sana tunapunguza nchi moja, kwa mtu saizi ya kati tunapunguza robo tatu, na kwa mtu mnene tunapunguza nusu nchi ama tusipunguze kabisa. Kwa hiyo tutafanya hivyo namna hiyo, kwa sababu kifua chetu tayari kiko kinaishia hapa. Kifua chetu ni 8 na 8 iko maeneo haya namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapa, kwenye hii duara ambayo tumeitengeneza ya kwapa, hapa tuna 7 na robo tatu, unaona. Kwa hiyo nusu yake pia tutaiangalia, ambapo itakuwa kwenye 3 na point kama 6 hivi hapo. Baada ya hapo tutaunganisha kuja kwenye huu mstari namna hiyo. Kwa hapa huko juu tutapunguza nusu nchi, naona, na kwa hapa chini tutapunguza nusu nchi namna hiyo. Kwa hiyo tutaunganisha kutoka huku juu, tutaishia kwenye hii point ambayo tuliitoa, na huku juu na huku chini pia tutakuja mpaka kwenye hiyo point. Kwa hiyo itakuwa hivi namna hiyo, naona hivyo. Baada ya hapo, kwa huku juu tutaongeza kama nchi moja ili kuepusha kuja kupelea kwa kitambaa. Kwa hiyo hii tutaisogeza mpaka hapa, halafu tutaitengenezea kwapa namna hiyo kama kawaida. Baada ya hapa tutapima vipimo vyetu. Tumbo letu tumeshasema ni 28, kwa hiyo itakuwa kwenye 7 hapa. Ni 7, lakini kumbukwe hapa tumetoa nchi tatu, huku nchi mbili, huku nchi moja. Kwa hiyo hapa tutaongeza nchi tatu, halafu tutaongeza na nchi moja ya kushonea hapa. Na huku chini itakuwa ni hivyo hivyo. 7 iko hapa, nchi tatu zilizopungua na nchi moja ya kushonea hapa. Baada ya hapo huku juu hapa nusu kwa nusu inakuwa ni nchi moja. Kwa hiyo hii nchi moja tutaiongeza, kisha tutaongeza nchi tatu, kwa hiyo itakuwa hapa. Na baada ya hapo tutaunganisha kutoka hii sehemu kuja hapa kuja hapa. Naona tutakwenda kukata hivi vipande vyetu viwili tumemaliza kuvikata. Tutakwenda kukata kipande chetu cha nyuma. Tutapima shingo ambayo ni upana wa 3.5, tutashusha nchi 2.5 hapa. Tutapima bega, tutaweka nchi 8 hapa.
Tutatoa inchi moja, tutaongeza nusu inchi ya kushonea, tutapima 7 ya kwapa, tutapima 8, tutapima urefu ambao tuliweka 17, tutaweka dasi inchi 4, tutaangalia alama kwenye 7 ni 3.5, tutaunganisha, tutapunguza huku chini nusu inchi kila upande. Tutapima kifua chetu ni 8, tutaongeza na inchi 2 za kushonea hapa kwenye 10. Tutapima tumbo yetu ni 7, moja ya dasi, inchi 2 za kushonea, kisha tutaunganisha. Baada ya hapo, kwa huku chini tutapunguza kama robo tatu, halafu tutaunganisha kuja huku na hii, na tumeweka 1.5 ya zipu, kwa hiyo tutapunguza pia nusu inchi hapa. Kumbuka usawa wa kwapa unafika hadi huku, kwa hiyo hiyo nusu inchi urefu kwanza tusogeze hadi hapa. Hii nusu inchi tutapunguza kuja huku, na hiyo nusu inchi tutaiongeza hapa. Kwa hiyo mstari wetu utahamia hapa. Hapa ni kukata. Tutakwenda kukata hapa. Kuna kitu ambacho nimesahau kidogo.
Kipande chetu cha mbele tuliongeza inchi 1 sehemu ya kwapa kwa kipande cha pembeni ili kuepusha kuja kupelea wakati wa kuunga. Ndivyo ambavyo tulipaswa kuongeza sehemu hii inchi 1.
Kuna shida. Kwa hiyo hiki ni nyuma, nyuma, mbele, mbele. Tutakwenda kukata vipande viwili hivi, na hivi tutakwenda kukata vipande viwili hivi pia tutakwenda kukata vipande viwili, lakini hiki tutakwenda kukata kipande kimoja ambacho kitakuwa kimekunjwa mara mbili. Ngoja tukikate hiki, tutakunja mara mbili hivi, kisha hiki tutakwenda kukikata kikiwa hivi. Kwa huku pembeni tutaachia kama nusu inchi kwa ajili ya kumaanisha na kipande kingine cha pembeni namna hii. Kwa hiyo hichi kitatoka viwili, kimoja hivi, vingine ndo vitatoka viwili viwili. Tutaanza kushona. Okay, nimekatia na laini hivi vipande vyetu. Kwa hiyo nitakwenda kuanza na vipande vya mbele. Ikumbukwe hivi ni vipande vya mbele vya pembeni, hiki hapa. Kwa hiyo tutakiweka pembeni hichi. Alafu nitachukua na cha mbele ambacho ni hiki hapa. Kwa hiyo gazeti nitaweka pembeni. Nitashona kama ifuatavyo. Hiki kitakaa upande huu na hiki kitakaa upande huu. Jinsi nitakavyoshona hapa ndivyo nitakavyoshona line. Kwa hiyo nitaanza huu upande. Kumbuka huku ni nje na hapa ni nje, ndio maana nimeweka hivi.
Kwa tutachukua na hichi kipande kingine nacho tutakika kwa upande huu, tutakwenda kushona huku pia ni nje na hapa ni nje, kwa hiyo tumebandika hivi. Unaona? Amuka kazi yako huku juu au ukapanyosha tu kawaida. Kwa mfano mimi nataka nikazie kwa hapa juu. Baada ya kushona hivi kama mnavyoona hapa, nitakwenda kushona na kipande kingine cha nyuma ambavyo viko viwili hivi hapa. Jinsi nitakavyoshona hivi vipande ndivyo nitakavyoshona line. Huku ni nje, huku pia ni nje, kwa hiyo hichi kitakaa huku, hiki pia ni nje, kwa hiyo hiki kitakaa hapa. Kwa hiyo tutakwenda kushona kama ambavyo nakwenda kushona mimi hapa. Usipoongeza ile inchi moja, madhara yake ndo haya hapa. Unaweza kuona hapa hakijalingana, kimepishana. Kwa hiyo haya ndo madhara ya kutokuongeza ile inchi moja ambayo niliwaambia. Na huku pia tutakwenda kukazia. Baada ya hapo tutachukua kipande chetu hiki cha mbele kama mnavyokiona. Tutachukua na lining yake ambayo tumeshaikatia hii hapa, tutakwenda kubandika kwa juu namna hii. Kisha tutakwenda kushona sehemu ya shingo. Baada ya hapo tutakatia katia. Pia kwa vipande vyetu vya nyuma tutakwenda kuvigeuzia pia, ambapo tutashona sehemu ya shingo. Kwa hiyo utahakikisha unanyosha vizuri sehemu ya shingo. Unaweza kuona shingo yetu ambayo ni pembe tano iko inaonekana vizuri kabisa. Kwa hiyo kilichobaki hapa ni kuinyosha vizuri ili iweze kupendeza zaidi. Na kipande chetu cha nyuma pia tutakwenda kukatia katia na kisha tutakazia. Ya kipande cha nyuma vitaonekana namna hii hivi. Kwa hiyo mpaka hapa somo letu la jinsi kujifunza Princess Dart Bustier limekwisha, limefika mwisho. Kama kuna swali lolote basi usisite kuuliza.